Nikimaanisha ndugu wa boma la Siliwa. Kwa niwakaribishe sana, karibuni sana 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 wageni walikuwa wote. Siku ya leo ni nzuri, siku ya leo iko vizuri. Kamati imejiandaa vizuri, tutafurahi, tutashiba, tutakunywa. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana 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 sana. Twende sasa. Hey! Hey! Wapi vigelegele kwao? Hey, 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 hey. Haki ya nani? Haki ya nani? Tele. Hey! Hey! Tele. Ah! Tele. Hey! Wewe! Ah! Akata! Ah! Ah! Ya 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 ya. Chini, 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 chini. Wakati wa wadhamini wakijiandaa. Chini.
I better.
Ah, ah, ah. DJ weka hiyo nyimbo kwanza. Ah, weka nyimbo na meza yangu. Twende. DJ twende. Go. Naomba niulize, kina mama mpo? Mmekuja kuungana na hizi boma mbili? Naomba tupige vigelegele Mama Siliwa aone kwamba kweli kuna wageni wake. Naomba tupige makofi na vigelegele vya kutosha. Asante sana. Na baada ya kusema hayo, kama una simu yako shika mkononi. Kama una simu shika mkononi. Bwana harusi aliniambia niwaambie neno hili mkiwa na simu mkononi. Kama una simu shika mkononi. Haijalishi ni kubwa, ni ndogo, ni ya tochi, shika mkononi. Wageni walikwa, mmeshika simu? Kila mtu ana simu yake mkononi. Naomba tunyoshe juu simu hizo. Bwana harusi aliniambia, alafu baadaye akifika atakuja kutuambia kwamba nini maana yake, kwa nini alisema simu zote. Kameramani, naomba simu za watu wote. Mimi ya kwangu hii hapa. Naomba tunyoshe juu jamani, tunyoshe juu simu zote. Bwana harusi amenituma ujumbe kwenu. Nadhani unaona simu hizo. Na baada ya kusema hayo, simu yako nenda kwenye video. Kama simu yako ni ya tochi, washa tochi. Mtakapowaingiza, wewe nyosha mbele, hata kama sio video, wewe umewamulika tochi, watajua kwamba wote tulikuwa tunachukua video. Na baada ya kusema hayo, kwa heshima kabisa, bwana harusi na bibi harusi popote pale mlipo, na wakaribisha ndani ya ukumbi, na watu wenye simu za tochi tumeshawasha, na wale wenye video tumeshawasha tayari kwa kuwamulika. Popote pale mlipo, karibuni ndani ya ukumbi. Aha. Wapi makofi na vigelegele kwao? Ukisikiliza vizuri Kichaga ni kama Kilatini, yaani ndivyo wanavyoimba. Na baada ya kusema hayo, wazazi kama wameshatimiza, basi kwa heshima kabisa DJ, naomba warudishe wazazi sehemu yao. Kula fumba, kaa kimya, sio sasa hivi wifi, mbona tulikuwa tunakula nyama siku hizi sijui imekuwa a hivyo hivyo kama mlivyotulia. Unaona mnasikilizia utamu wa ndafu na watembele musikilizie hivyo hivyo. Na baada ya kusema hayo, naomba DJ watoe waondoke. Asante sana. Baada ya hapo, shemeji zake na Raymond wawili naomba mje.
Oh, Papa, thank you.
Wanahitaji wajukuu Kwa hiyo mlivyokula hivyo hivyo, mkigeuka kwenda wachumba waje nyumbani, muonyeshe kama nilivyoonyesha mimi ndugu yenu. Na baada ya kusema hayo, nyuma geuka, mbele tembea.
I will sing my praise unto you, my Lord. I will shout, I will dance to you. You have been
Kwa Kisukuma ndoaro. Alafu ikaandikwa kwa Kichina nchongwe nchong chang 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 chang.
Nga nabungi nzela bobotikaki nga mosika yango nakomaki se mitelengano okolakisanga nzela ndenge nini onga yo baninga nakoluka nzela ya bomoi o bato ya mokili mabe baboyinga na zuwa lobi. Show me the way. Mbotama ya mwana na ntongo oyo ekomi ntango ya kosakana butu eyinda sango ya mawa mboka mobimba ekolela ndenge nini onga yo baninga nakoluka nzela ya bomoi.
Okay, na baada ya kusema hayo, wageni waalikwa, kinywaji kinaenda kuja. Watakapokuja kukumiminia kinywaji, naomba ushike kitambaa chako mkononi. Alafu baadaye nitakueleza kwa nini ilikuwa hivi na kwa sababu gani iko hivi, kwa nini imetokea hivi na isitokee kwao. Na baada ya kusema hayo, dada, naomba wamiminie pale maharusi. Alafu dada, naomba upite kwa wazazi wote, alafu nyie mpite kwa wageni waalikwa wote, kila mmoja apate hicho kinywaji. Asante sana DJ, naomba wapeleke. Gonga cheers hapa, unagonga na hapa, unagonga na hapa, unagonga na hapa. Ukifika hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu usipite hapa. Kameramani, hatuwezi tukapita huko nyuma upate picha nzuri baba. Ehe. Aha, hapa hapa mnapita. Ukifika hapa narudia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu pita zako. Nachomaanisha utabasamu kwenye hii video. Sio hao watu waje wakae. Mama Juza huyo.
Haya, Tumaini Ulaya, waulize majirani zetu,
Haki ya nani?
mbona wamenuna?
Wapi Mama Juza? Na hiyo ndio sherehe. Okay. Asante. Anampeleka mama. Asante sana Mama Juza. Naomba tumpigie makofi na vigelegele. Raha ya sherehe ndio kama hivi Mama Juza na asante sana. Mama Juza, na mimi muda si mrefu nitakuita. Maana hizi nyekundu nyekundu hizi. Na baada ya kusema hayo naomba tumpigie makofi mengi. Zawadi yangu ulijua ni gari. Alijua ni gari naleta funguo. Dada shika hii. Shika. Valisha mgongoni mume wako. Mvalishe mgongoni. Hiyo ndio zawadi niliyokuja nayo kutoka Arusha. Mvalishe mgongoni akumbuke enzi zake. Kipindi yeye shuleni alikuwa anasoma. Shairi nilidondoshe vigeregere pigeni. Mvalishe hiyo sasa alafu tusonge mbele.
Ukishavalishwa hivyo kisha geuka kwa nyuma, wageni wakutazame, chekechea ulikuwaje? Na baada kusema hayo, naomba basi ugeuke. Bibi harusi, sikiliza nini maana yake. Bwana kitoka kazini, cha kwanza shika mzigo, mshushe taratibu na kisha mpige na busu. Ukishamaliza hapo, fungua uko ndani, uangalie kaleta nini, kisha umwambie. Fungua huko ndani, wote ingiza mikono, usichungulie, fumba macho, shika huko, angalia ndani huko. Wewe usiangalie, ingiza mkono wote wawili. Usimfinye mwenzako sasa, kwani wamfinya mwenzako? Kimoja, chukua kimoja, chukua kimoja, kimoja tu, kimoja. Ukishachukua ficha, asione mwenzako. Weka nyuma, weka nyuma, ficha, ehe. Alafu bwana harusi nawe chukua Ay, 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 ay. Wapi makofi na vigelegele kwake? Ay, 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 ay. Hey. Ah, aya, ngoja kwanza. Nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Kila mtu anyoshe juu. Naomba nianze. Dada, umepata zawadi gani? Amepata steel wire, naomba tumpigie makofi na vigelegele vya kutosha. Baba, umepata zawadi gani?
Mkate. Mkate.
Amepata mkate, na hapo ndipo utajua nini maana yake bibi harusi, mama wa familia mpya ambayo inaenda kuanza. Kuliko uende kwa jirani ukapige umbea, shika sufuria la masizi, weka na hiyo stili waya, sugua. Wewe sugua tu, sugua, sugua. Ikifika jioni mume wako atarudi, atakuta hujapata umbea wowote na ndoa yenu itaendelea kung'ara kila siku. Naomba makofi na vigelegele kwake. Bwana harusi, umepata nini? Mkate. Nini maana yake? Asije akakudanganya mtu kwamba kwenye ndoa watu hawakorofishani, wanakorofishana. Hata kama mkipendana kama malaika, mwanadamu lazima mtakorofishana tu. Mkikorofishana usikimbie kwa jirani. Ukipata hasira usije ukamfanya mke wako ni punch eti kwamba uanze kujifunzia mazoezi ya kumpiga. Mwanamke umepewa hana hata kovu. Mwanamke wazazi wamemlea vizuri, anajua kupika ndizi vizuri na kula senene. Utakula senene wewe? Oh, nini maana ya huu mkate? Ukipata hasira ukaona umevimba sana hapa, kuliko mpige huyu mama, nimekupa huu mkate, finyanga finyanga, hasira zote ziishie hapo. We finyanga tu, ukiona hasira haziishi, kula hivyo hivyo bila maji. Baada hapo ndoa yenu itaendelea vizuri. Naomba weka hiyo zawadi, alafu baada hapo chukua ya mwisho tumalize, twende kwenye chakula. Dada msaidie huu mkate. Wewe uliuangusha. Ulikuwa wazi. Aha, haya. Chukua zawadi. Chukua zawadi huko, chukua zawadi moja moja tumalize, tumalize, tumalize. Kuna zawadi nyingi sana huko, hamtazimaliza. Moja tu chukua, ficha, ficha mama. Chukua na wewe. Chukua, ficha. Ficha. Haya. Mama umepata nini?
Chumvi.
Baba umepata nini?
Sijaona.
Angalia. Umepata nini?
Big boom.
Amepata big boom ambayo ni pipi. Nini maana yake? Ndoa naifananisha na chumvi. Ukichukua chumvi ukaweka kwenye mboga kwa kuibalance na umakini vizuri, mume wako atafurahia siku zote kwamba umepika vizuri. Ukijichanganya ukaweka chumvi nyingi, utakula mateke na ngumi. Hata ndoa ndio ilivyo. Inatakiwa utumie umakini, usiweke chumvi nyingi. Lazima ubalance mume wako. Mwanaume hubembelezwa. Sisi wanaume ni watoto, wakati mwingine muite baby, wakati hata sio mtoto, atafurahi sana. Lakini bwana harusi, ndoa ni tamu kama hiyo pipi. Ukijua namna ya kuilea utaishi kwa amani. Mpatie huyo dada huyo, na yeye atakula hiyo pipi na chumvi baadaye. Naomba mkae chini, mimi nimalizie. Bwana harusi we hongera, umepata kweli chombo. Mwanamke umepata mwenye heshima na adabu, anamjua Mwenyezi na ndo maana mko hapa. Wasije kukudanganya kwamba mke wako sijui alikuwa anapiga umbea. Waambie tena mshindwe, Mwenyezi ninamjua.
Baada ya kusema hayo, DJ tusonge mbele. Ya baba, naitwa MC Baba Africa. Hey!
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ningekuwa ni mimi ndio namwangalia Baba Afrika, ningekuwa piga makofi na vigelegele vya kutosha. DJ, ndoa, angalia kwenye hiyo faili ndoa. Nini maana yake? Nini maana yake? Kwa nini ngoo nyingi? Mwanzoni mlijua. DJ twende chap chap. Maana yake ni kwamba unapokuwa kwenye ndoa yako, ficha hata kama kwamba mkikwaruzana. DJ twende. Unaelewa? DJ twende ndoa. Je, amelala. Dar es Salaam mpo? Naitwa MC Baba Africa. Napatikana hapa hapa Afrika, Afrika Mashariki, upande wa Arusha. Ukienda ma YouTube, ma Instagram, ma Facebook yote niko, andika tu MC Baba Africa utanikuta niko hapo. Nilianza kuvua nguo moja. Bwana harusi, bibi harusi wakaona wanafurahia, wananipaga nguo na nyie mnipe ili niwe nalivaa hapa.
Baba Afrika, lete flash yako, ndoa amna hapa.
Ndoa ipo kwenye hiyo nani, kama haipo basi haina shida, tuendelee. Nini maana yake? Kwamba unapokuwa kwenye ndoa yako, jitahidi sana kuficha mambo yako. Usimweleze ndugu hata siku moja, wakati mambo mengine waweza kutatua wewe. Ukitaka kila jambo utatuliwe na jirani yako, ndoa yako haitafika mbali. Ni lazima kwanza utunze we mwenyewe. Ni lazima kwanza utulie na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Mengi. Hata kama shati lake halijanyoshwa ataonekana yuko smart. Hata kama hana pesa ataonekana anazo pesa. Nisikilize vizuri, nachomaanisha ni kwamba suti huficha mambo mengi. Umaskini, hata ukipita barabarani watu watajua yule ni tajiri. Na ndio maana ulipoona wakati ukiniona mwanzoni ulijua yote haya yapo. Nimesaula nikasaula nikasaula nikasaula, ulikuwa bado hujaelewa. Sasa maana yake ni kwamba unapokuwa kwenye ndoa yako, basi jitahidi sana kuficha mambo yako, jitahidi sana kutatua mambo yako wewe pamoja na mwenza wako, nikimaanisha bwana harusi na bibi harusi au wanandoa. Itakusaidia sana kuishi kwa upendo na amani. Jirani asijue umeweka wapi kijiko chako, maana wadhambi ni wengi, wanafiki ni wengi, mashushushu na wambea wapo wengi sana. Endapo tu ukitoa mambo yako ukaanza kushirikisha watu, hata kama mkikwaruzana, ficha ndani, elezaneni taratibu. Wanandoa siku zote ni upendo. Mkikorofishana, subiri giza limeingia. Kama mna watoto au majirani wasijue kwamba mmekorofishana, mwamshe mwenzako, kisha mweleze taratibu, hapa kwa nini ilikuwa hivi? Atakueleza na hapo mtatatua mambo yenu vizuri zaidi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Naitwa Baba Afrika, haye haye, MC Baba Africa, haye haye, naitwa Baba Africa, haye haye, MC Baba Africa. Acha nisaue, haye haye, acha nisaue.
On the mirror, Lord knows I try. It's enough for the weekend. They country boys lie. To look in the mirror, it's all supply. After head on the shoulders and need in your eyes. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life,
Kweli kule anasema tutakata
fate should have made you a gentleman's wife.
yule kule. Yaani napeleka kwenda mpaka kule man. Sasa mimi enyewe kwanza najiwaza kwenda pale. Ngoja basi nibaki.
Who don't understand the pressure of the life and even need a bed. I got my first guitar when I was